Waombolezaji, maneno haya ambayo yamesomwa ni maneno yaliyoandikwa yakishuhudia matendo makubwa ya mitume. Mitume mbalimbali waliomtumikia Mungu. Moja ya shujaa anayetajwa katika mistari hii tuliyoisoma ni shujaa Dorcas ama Tabita. Huyu mama alikuwa miongoni ambao maandiko yanasema walishuhudiwa mema, na si kushuhudiwa tu kwa sababu ya kurembwa, kwa sababu ya kupendezeshwa na watu. Ndivyo alivyokuwa, ndivyo alivyoishi, ndivyo alivyotenda. Ushuhuda uliotolewa ulikuwa ushuhuda wa kweli na haki kwake. Katika maisha haya tunayoishi, tumeshuhudia mara kadhaa historia mbalimbali zikisomwa, shuhuda mbalimbali zikisemwa, haswa baada ya kuwa mtu amenyamaza. Sio rahisi sana na haijawahi kutokea na sijawahi kusikia historia ikasema marehemu katika uhai wake alikuwa jambazi sana, marehemu katika uhai wake alikuwa muuaji sana, marehemu katika uhai wake alikuwa yuko hivi na vile na vile na vile. Mara nyingi sana tunasikia sifa njema, tunasikia sifa njema. Lakini napenda jioni ya leo nikwambie, sifa njema sio ile unayopewa na wanadamu. Sifa njema ni ile unayojitengenezea mwenyewe, ambayo Mwenyezi Mungu anaiona, ndipo na wanadamu wanafanya nini? Wanaona. Wanadamu wanaweza wakaona ya nje, wanaweza wakashuhudia ya nje. Kwani ni wangapi walio wakarimu sana, wanatoa sadaka nyingi nzuri kwa wahitaji, lakini unajua kazi wanazozifanya? Unajua mifumo ya mapato yao? Wako ambao wanatoa sadaka nzuri, lakini biashara zao ni biashara za makafara ya kutoa watoto wao, ya kutoa ndugu zao, wa kuua watu wengine ili waweze kufanikiwa. Wapo watu wa hivi. Akinyamaza mtu wa aina hiyo, inawezekana kwa sababu haya aliyatenda kwa siri, inawezekana ubaya huo usisemwe, ila akasemwa mema. Alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu mkarimu, alihudumia maskini, alisaidia watoto shuleni na kadhalika na kadhalika. Yako mambo haya, ziko shuhuda za namna hii. Lakini jioni ya leo tunapoomboleza na kutafakari juu ya maisha ya mpendwa wetu Elipendo, tutazame mfano wa huyu dada yetu, tutazame mfano wa huyu Dorcas. Biblia inasema Dorcas zaidi ya kuwa mtu mwema kwa watu, bado alikuwa mcha Mungu. Na zaidi ya kuwa mcha Mungu, bado aliweza kutumikia imani yake ya wakati huo. Biblia inasema alikuwa mshona majoho kama haya niliyoyavaa hapa. Alishona kanzu, aliwasaidia watu na kadhalika na kadhalika, lakini akamcha Mungu katika roho na kweli. Aliponyamaza, Biblia inasema watu wakalia, wajane wakakusanyika. Petro akaitwa pale, akasimamishwa mbele pale, akaambiwa tunampenda huyu, tazama hiki, tazama na kile, tazama na hicho alichotutendea. Sisi tulivyokusanyika hivi ni kwa sababu tulikula nyumbani mwake, ni kwa sababu tulikunywa nyumbani mwake, ni kwa sababu tulivaa nyumbani mwake, ni kwa sababu tulifarijiwa nyumbani mwake. Sauti yake ilikuwa faraja, sauti yake ilikuwa tulizo, sauti yake ilikuwa amani kwa watu. Mpendwa wangu unayenisikiliza, mama yetu huyu amenyamaza. Ushuhuda wake kila mmoja angepewa nafasi ya kushuhudia hapa, angeweza kushuhudia.
Siku ile tulikaa hapa sebuleni kwake tukiwa na mzee Majule takriban masaa karibu mawili na kitu, karibu matatu kasoro, akitusimulia historia ya Ukristo wake, historia ya maisha yake, historia ya mapito yake mpaka hapa alipofika, akaamua kurudi Lutheran.